Nisomee Zaburi ya 66 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mpigie Mungu kelele za shangwe.
Piga ile kelele ya shangwe na vigelegele. Pigayo, pigayo. Ngoja papa. Ukitaka kwenda mbali katika maisha yako, jikaze na ukubali neno la Mungu likuongoze. Kuna watu wengine wakati mwingine wanafikiri kama tunapoambia watu wapige kelele ina maana kwamba tunaifanya kama watu wa nje au tunaifanya tu juu ya kujipendeza au kupendeza watu. Hapana. Kupiga kelele ni neno la Bwana.
Amen.
Sikia, Biblia inasema wei na mufu mwenyiko morgue, mwenyiko anarubania mle, kuko mwenye balitia mle alishamaliza 7 jours kulingana na uwezo wa kila jamaa. Lakini hata kama unamaliza amo mwezi mzima na wanatoa pesa au kiasi cha pesa cha kutosha, ile yote ni bure. Hakuna kitu, vile vyote haviwezi kurudisha. Hii haiwezi, huwezi kurudisha pesa, haziwezi kurudisha katika maisha yako. No. Kama umekufa na uingie morgue ya shehe, mufu ni mufu tu. Mimi najua kama Kongo kuna yala mashetani za kila aina. Kuna hata watu wako mu maguvernema zetu, lakini ni wajumbe wa shetani. Kusudi wapate nguvu, wanaendea nini? Wanaendea miungu, wanaendea mizimu kusudi wapandishi. Elevation yetu haikuje ni de l'Orient ni de l'Occident, inatoka wapi? Kwa Bwana wa mabwana. Yani nani? Niongezee Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nafurahia waimbaji leo, nasikia mmetubariki leo, mmetutosha machozi mumacho, nasikia moyo na yala. Sijue mmetosha ufunuo wapi kwa siku ya leo kupata nyimbo nzuri nzuri hivi tangu kwaya ya kwanza hadi kwaya ya mwisho. Ninasikia mmebariki, mmejenga mioyo yetu, na mimi nasikia mpokee baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mkutano wote tuseme amen.
Amen.
Hauwezi kuchoka vile mimi nachoka.
Yo.
Nachoka, kichwa kinaluma sana, kiko kinagonga hivi, lakini hata hivyo nikiwa mbele ya Mungu, nikiwa kanisani mwa Bwana, nafanya kama alivyofanya Daudi.
Yo.
Anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Hata kama umepitia vipindi Bwana, jikaze ujipe moyo.
Amen. Amen.
Hata kama unaugua Bwana, jikaze ujipe moyo.
Amen.
Hata kama umetatizwa, jikaze ujipe moyo.
Ya.
Hata kama umesumbuliwa, jikaze ujipe moyo.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
Jikaze ujipe moyo.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Uniacha acha
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
mchana
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
acha
Uko sawa, Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
uko sawa mchana wewe
Safarini, safarini hukuniacha,
safari majaribu
umenishika mkono. Uko sawa, uko sawa, uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, uko sawa tu. Safarini Baba, safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
majaribu
Hiyo Mungu ni Ebeneza, hiyo Mungu wetu ni Ebeneza, hiyo Mungu ni Ebeneza, hiyo Mungu wetu ni Ebeneza, hiyo Mungu ni Ebeneza,
hiyo
Yatisha kama nini.
Haleluya.
Amen.
Ambia Mungu matendo yako inapita kama na nini? Iko aye matendo yako. Tuilinganishe na nini? Tukulinganishe wewe na nani?
Yo.
Mwanadamu nani? Atie kidole tumuone. Na
Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako,
juu ya wingi wa nguvu zako
adui zako watakuja
batakuya
kunyenyekea mbele zako.
Haleluya.
Amen.
Maroba ile buyuwa ya badui yako aseme ili juma ile maombi
Ai.
inabafanya batredu letredu, itabanyenyekeza mbele yako, itabashusha mbele yako. Mwenye kuwa anapanda juu ya maisha yako atashuka, atateremka, atateremka.
Yo. Ndio.
Kwa usemi mwingine, Bwana atabafanya mamarshe pie zako,
Ndio.
Amen.
maanake atabatia chini ya miguu yako. Nani kwa paseme amina?
Amen.
Amen.
Sijua kama umesikia, suseme amina.
Amen.
Amen.
Nasema maadui yako, Mungu wangu atabatia chini ya miguu yako.
Ndio.
Kama balicheza mu 2024, 2025, batapata cha mtema kuni, batapata haya, batafezereka,
Ndio. Ndio. Ndio.
Hallelujah.
batakoma.
Ya.
Na kwa usemi wa kwetu, Babu Lumanga,
Ndio.
Babuluma.
Nchi yote itakusujudia.
nchi yote
Amen.
itakusujudia, sie wote tutaimba.
Na kukuimbia. Amen.
Baimbaji, mko mnasikia mwa hii verse mara ngapi ndio Mungu kwa anasema juu ya nyimbo, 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 nyimbo.
Yo.
Hakuna mpyenye vinachokozaka Mungu kwenye anakuwaka. Mshaona Roho Mtakatifu anashuka bila nyimbo? Hapana. Mungu akataka kusema na watu wake. Mungu akataka kushusha uwepo wake. Akitaka kuongea na watu wake, kutayarisha watu wake kwa neno lake ambalo linafungua kwa watu wake na kuwatosha huku, kuwabeba huku, kuwatosha chini, kuwapandisha juu. Nyimbo Mungu anazitumiaka kwa nafasi ya kwanza.